Karibu katika historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 22. Mama Kanisa anaadhimisha ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume. Lakini pia hii leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margarita wa Cortona. Kwa nini kanisa linataka tuitukuze sikukuu ya kiti cha enzi au ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume? Sababu yake ni kwamba kiti hicho ndicho alama ya uwezo wake wa kutawala na kuongoza waumini wote. Pia kinatukumbusha kuwa Mtakatifu Petro na mahalifa wake, yaani maaskofu wa Kanisa Katoliki, wamewekwa mawakili wa Yesu Kristo hapa duniani. Kazi yao ndiyo kuyalinda salama na kuyaeneza mafundisho ya Kristo jinsi yeye mwenyewe alivyoagiza kanisa lake. Vilevile sikukuu hiyo inaonyesha umoja wa kanisa lililojengwa juu ya Mtakatifu Petro Mtume. Sasa nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Nitakupa funguo za ufalme wa mbinguni. Lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Kwa maneno haya Yesu alimpa Petro mamlaka ya kuwa mkuu wa mitume na kiongozi wa kanisa lote. Hivyo mamlaka ya Petro alipewa na Yesu mwenyewe. Kanisa linaitukuza sikukuu ya kiti cha enzi au ukulu wa Petro Mtume kwa sababu kiti hicho ni alama ya uwezo wake wa kiutawala. Kanisa Katoliki linaendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia mahalifa wa Mtakatifu Petro, yani mapadre wa Roma, ili wasidanganyike wanapofundisha imani, wakishirikiana na maaskofu na mapadri wote duniani. Zaidi ya hayo yote, sikukuu hii inaonyesha umoja wa kanisa lililojengwa juu ya Mtakatifu Petro Mtume. Bwana Yesu alimwambia Petro, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na nguvu za kuzimu hazitaweza kulishinda. Kanisa Katoliki linaendelea kuongozwa na Roho Mtakatifu kupitia mahalifa wa Mtakatifu Petro, yaani mapadre wa Roma, ili wasidanganyike wanapofundisha imani, wakishirikiana na maaskofu na mapadri wote duniani. Leo pia Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Margarita wa Cortona. Margarita alizaliwa Liviano karibu na Cortona iliyopo nchini Italia mwaka 1249 akiwa mtoto wa mkulima maskini. Alipokuwa na umri wa miaka 7 tu alifiwa na mama yake. Baba yake alimuoa mke wa pili ambaye hakumpenda Margarita. Ndio sababu alipokuwa na miaka 18 aliondoka nyumbani kwao kwenda kujitegemea mwenyewe. Uzuri wa mwili wake ukamponza. Kijana mmoja wa familia ya Sharifu alimchukua nyumbani kwake. Margarita alikaa naye miaka 9 hivi. Hatujui kama walikusudia kuoana au la. Margarita alijipamba sana, akafuata mambo ya anasa. Walipata mtoto mmoja. Siku moja maisha haya ya raha yalitoweka. Kadiri ya mapokeo, mumewe alikuwa ameondoka kwenda kuwinda akifuatana na mbwa wake. Baada ya siku mbili, mbwa alirudi peke yake na kumlilia.
Margarita alimfuata mbwa akakuta maiti ya mumewe ipo msituni. Alikuwa ameuawa kikatili na maadui zake. Mwili wake unaanza kuoza na kutafunwa na wadudu. Margarita akashtuka sana, akafikiri rohoni mwake hali yake yeye mwenyewe itakuwaje iwapo atakufa katika dhambi zake. Akasikitika, akakimbilia kwa baba yake kumwomba toba. Alikata nywele zake akajifunga kamba shingoni kama mtu aliyestahili kunyongwa hivi. Akawaonyesha Wakristo wote kwamba anajuta kwa mwenendo wake wa uasherati. Ndivyo Margarita alivyokuwa na vita vikubwa rohoni mwake kwa kushinda vishawishi vya shetani aliyemsumbua mno kusudi asimrudishe katika maisha yake ya zamani. Lakini kwa kufunga na kusali akapata kushinda na Mungu akampa neema zake. Ndivyo Margarita alivyokuwa na vita vikubwa rohoni mwake kwa kushinda vishawishi vya shetani aliyemsumbua mno kusudi amrudishe katika maisha yake ya zamani. Lakini kwa kufunga mwaka 1276 alikubaliwa kupewa vazi la ndugu wa toba wa utawa watatu wa Mtakatifu Francisco. Alihamia pamoja na mtoto wake katika nyumba huko Cortona, ambako alianza kuwasaidia kina mama wajawazito. Baadaye alianzisha hospitali, lakini mara nyingi alikwenda kukaa katika upweke wa sala kwa muda fulani. Mwisho mwaka 1288 alihamia kabisa kwenye nyumba ya upweke mlimani. Katika miaka 10 ya mwisho wa maisha yake aliishi pale kama mtawa. Alikuwa mtakatifu mwenye kipaji kikubwa na maalum katika sala. Alifariki tarehe 22 Februari mwaka 1277 na Papa alimwandika katika orodha ya watakatifu mwaka 1728. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Leo ni Februari 22. Mama Kanisa anaadhimisha ukulu wa Mtakatifu Petro Mtume pamoja na kumbukumbu ya Mtakatifu Margarita wa Cortona. Hii Mtakatifu Petro Mtume pamoja na Mtakatifu Margarita wa Cortona, mtuombe.